Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad nabiyil ummi wa ala alihi wa ashabihi ajmain, amma ba'd. Amma baada, ndugu zangu katika NADUA Online TV, leo kwa mapenzi yake Allah tabaraka wa taala, ningependa niwapeni hizi njia kwa wale ambao wanahitaji kufanya dua za kuondosha vifungo kwenye biashara, lakini kutaka mvuto kwenye biashara yake na kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amrahisishie eneo lile liweze kupata wateja. Njia ni nyingi tumezifundisha, khawasi nyingi tumezipata, lakini baadhi ya vitabu vingi nimeandika masuala yanayohusiana na mvuto, lakini na leo nikaona niwaibieni mambo ambayo ukiona vitu ambavyo navifundisha fundisha ujue kuna baadhi ya vitabu tayari vimeshaandikwa vinakuja. Kwa hiyo sasa najua si wote wenye kupenda vitabu, kwa sababu kusoma tu vitabu kwanza ile ni neema kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Nami leo nikasema niwafundisheni njia hii kwa atakayoitumia hataona wepesi wa biashara zake. Wateja, watu wanamchukia biashara yako, wanasema watu haionekani, unashangaa wenzako wanauza, wewe pamekuwa na mtihani mkubwa kwenye hiyo biashara, labda wateja hawaji hivi. Lakini ifahamu, unaweza kuweka kwenye duka, unaweza kuweka kwenye hoteli, unaweza kuweka kwenye sheri kama kwenye kampuni yako, unaweza kuweka kwenye kilinge na sehemu nyingine yoyote ambayo unajua hii ni sehemu yangu ya biashara. Nini kinachowekwa ni aya ya 29 katika surati Namli pamoja na aya 30 pamoja na aya ya 31. Ila sharti aya 29 katika surati Namli, sawa sawa, hii utaiweka, utaanza nayo katikati, huwezi kuiweka yote, sawa sawa. Yani utaanza katikati sehemu gani? Kwanza utakuwa na udhu wako kamili, kisha fanya istighfari zako sahihi Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unaweza kutoa sadaka kwa kusoma Ikhlas walau tatu na swala za Mtume 5 au 10. Baada ya hapo utamwomba Mwenyezi Mungu akujalie kubuli kwa ile unalofanya. Kisha chukua karatasi nyeupe na peni yako nyekundu ama zafarani, kisha anza kuandika. Lakini mashehe wao wanapendeza sana, wanapenda sana kitu cha mvuto kiandikwe na vitu vilivyochanganywa vya aina tatu. Ununue maji ya waridi, ununue mafuta ya miski, ununue na zafarani. Yaani unachukua ile zafarani unatia kidogo dondo la maji ya waridi, unatia kidogo mafuta yale ya miski, kisha unatafuta mti wako huko unaandika. La ukishindwa hivyo basi andika hata kwa peni, kisha hiyo karatasi uje uipakaze hivi vitu vitatu. Sawa sawa, Peke yake nayo ni dawa. Kinachoandikwa ni ile inni ulqiya ilayya kitabun karim innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim ala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Unaishia aya hii. Huku mwanzo usianze waqalat ya ayyuhal mala'u, usianze, unaanza tu hapo ni inni ulqiya ilayya kitabun karim, sawa, innahu min Sulaiman wa innahu bismillahi rahmani rahim ala ta'alu alayya wa atuni muslimin. Andika haya maneno mara tatu kwenye karatasi. Andika mara kwanza inni ulqiya kitaban karimu, andika unaenda mwanzo mpaka mwisho hiyo aya ya 31. Baada ya hapo, chukua ile karatasi yako wailoweka ile ukiandika kwa zafarani, sasa wewe unailoweka katika maji, kisha maji yale waisomea aya hii hii au aya hizi hizi mara saba. Baada ya hapo, nenda kamwage kwenye eneo lako lote la biashara. Utakuwa unamwaga mwaga hivyo asubuhi na usiku, asubuhi na usiku, kwa muda wa wiki moja biiznillah tabaraka wa taala. Allah akipenda utaona wateja kutoka eneo lolote. Sawa sawa, utashangaa kama kilingi kilikuwa kina watu, biashara yako ilikuwa nzito, Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala atakupa wepesi. Na hii ni mujarabu, Na mujarabu mujarabu sana sana biiznillah. Naam, usikose wale ambao watahitaji kuongeza elimu kwa kupata hivi vitabu kokote ulipo pale duniani, tunaweza kuwasiliana na namba hizi ambazo unaziona. Sawa sawa, kitabu kimoja, vipo vitabu 10,000 na vipo vitabu vingine 15,000. Vipo vitabu vinahusiana na mambo ya Qur'ani, mitishamba, matarasimu, vitabu vya funguzi, vitabu vya kutibu, vitabu vyenye mambo mbalimbali. Sawa sawa, Vitabu vipo karibu 23. Kwa wale ambao watahitaji ofa ya vyote, unaweza ukatoa kwa 200,000 ya Tanzania biiznillah, ama 10,000 pale Kenya, unaweza ukavipata hivi vitabu vyote pasina shaka yote, ama dola 100 au dola 95 hivi nadhani itakuwa inafika 200,000 ya Kitanzania. Sawa, amin ya rabbil alamin. Usikose ndugu zangu katika imani. Lakini natamani nitoe darasa ambalo ila bado sijafanya tahakiki kama nitaweza, kwa sababu nyinyi ndio ambao wenye kuhitaji. Kwa wale ambao watahitaji, basi insha Allah tutaweza tukawasiliana. Natamani nitoe darasa ambayo nitafundisha walau juzuu mzima, yani nitaanza na juzuu ama, kwa sababu na sura nyepesi watu wengi wanaweza kusoma. Tutaanza ama ya tasaluni, faida yake mwanzo mwisho. Tutakuja surati Naziati, surati Abasa, surati Takwiri, surati Mfutirati, surati nani huko Mutafifini, mwanzo mwisho, sura zote zile 78 zinazopatikana katika juzuu amma. Kwa hiyo anayetaka, natamani nifundishe kuanzia tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka tarehe 30. So sawa, mpaka tarehe 30. Kwa hiyo kuna ada ambayo nitakupa maelekezo. Anayehitaji namfundisha juzuu mzima kila sura. Maana watu wengi tunajua sura zote, tunajua wengine tunaweza kuzitafsiri, wengine tunaweza kuzisoma, lakini kujua kwamba sura hii ina faida kadha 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 kwa hawasi zake, wengi wetu ni wachache kufahamu hilo. Kwa hiyo atakayehitaji aje WhatsApp. So sawa, ziko njia ambazo nazijua mtu anasikiliza, sababu nitakuwa natumia sana voice na kuandika, kwa sababu kuna baadhi ya sura nyingine zinahitaji kuna visomo mule mule. Kwa hiyo nitakuwa naandika na kupiga picha, wewe mwenyewe utaandika sehemu unayotaka. Kwa hiyo una ofa, unaweza ukaipata hiyo ya kufundishwa sura zote zilizopatikana katika juzuu amma. Kisha Allah akitujalia siku nyingine tutaweza kuwafundisha sura zote zinazofikia katika Tabaraka. Tukishatoka hapo tutakuja sura zote. Yaani hivyo unaweza ukahitaji hata kufundishwa msafu mzima, lakini moja kwa moja. Kwa hiyo inshallah atakayejaliwa na atakayetamani hilo tunaweza tukawasiliana, nimpe utaratibu atakayeweza tujifunze biiznillah. Itakuwa kama mfumo wa grupu. Assalamu alaikum warahmatullahi